Bwana, niko na moja ya mashabiki ndakindaki kweli kweli wa Simba Sports Club GB 64, mwamba huyu mwenyewe upenda kujiita CAG wa Simba Sports Club. Bwana, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda kabisa.
Naona wana Simba saizi mna furaha kweli kweli.
Tuna furaha na wana furaha kubwa na wameona kazi ninayoifanya. Ndio maana unaona kuna zawadi nimeletewa hii hapa. Kwa sababu wameona kile nilichokuwa nakipigania kinafanywa kazi, sajili zinazokuja sasa hivi ni bora, mambo mengi yale nilikuwa naongea tayari uongozi unawafanyia kazi. Kwa hiyo kuna mshabiki amejitokeza, amenipigia simu, ameniambia niende nikachukue red carpet ili nije kuweka kwenye tawi. Na wewe shahidi umeiona red carpet hapo chini, nimeshaitandika saa hizi jioni. Imetoka kwa mshabiki baada ya furaha yake kuona kwamba GB kile anachokiongea kinafanywa kazi na sasa Simba yao inawatia moyo.
Kwa sasa nyinyi na viongozi ni kitu kimoja.
Kitu kimoja, tuko swadakta, tuko bega kwa bega, sawa, tuko pamoja na viongozi wetu, sawa, kuhakikisha tunapata slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na ndio maana hata sajili zinazokuja unaziona ni sajili ambazo ni 25 below, sio 25 above. Kwa hiyo wachezaji wote wanaokuja ni wachezaji wenye uhitaji wa kwenda mbele, wenye wachezaji ambao wenye macho ya kuona mbali. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba kuna pesa inatumika, uongozi unatumia pesa inavyotakiwa. Kwa hiyo wachezaji tunawaona wanaokuja ni bora.
Bwana, tuanzie na huyu Valentino Mashaka kutoka pale Geita. Vipi kwa upande wako? Nadhani ni chaguo sahihi ndani ya klabu ya Simba ukiangalia na umri wake miaka 18 nafikiri.
Ni kijana mdogo. Hii ni story ya timu kubwa. Timu kubwa nyingi zinachukua wachezaji design kama hii. Sawa, kwa sababu yule anakuja sio kwamba anakuja kuwa tegemezi. Ni mchezaji ambaye anakuja ndani ya timu kwa sababu ana kipaji. Ana kipaji cha tofauti. Kwa hiyo kutokana na umri wake, ina maana baada ya miaka miwili mitatu mbele, ina maana hii ni hela. Hata mchezaji mkubwa kuliko wachezaji nini wengine, kutokana tayari kwanza ametoka kwenye ethics za mpira na umri wake nao unamruhusu kuona nyota angavu ya kuelekea nini, ya kusonga mbele. Akipata walimu wazuri wa psychology wakamtreat vizuri kwamba bwana, umemwona Samatta, umemwona Msuva, umemwona yani akielekezwa ethics za mpira na wale watu ambao waliopitia katika umri wake na sasa hivi wako wapi, walipotoka na sasa hivi walipo. Sawa, moja kwa moja mimi namuona kabisa atakuwa ni mchezaji ambaye anajituma sana. Ni design ya kina yule Mbappe ambaye alikuwa Belgium kwa sasa.
Bwana, katika historia yangu nafikiri huu ndio utakuwa msimu ambao Simba Sports Club mnasajili vijana wenye umri mdogo kweli kweli. Nini mmejifunza misimu iliyopita na sasa mnasajili vijana hao?
Mpira sasa hivi unachezwa na vitu vitatu: commitment, space and time. Umeelewa eh? Mpira sasa hivi kikubwa zaidi ni hivyo vitu vitatu, lakini kikubwa ili hivi viwili vifanikiwe, kwanza kikubwa inatakiwa ni commitment. Swala la mchezaji kujitoa na kujituma. Umeelewa? Sasa swala la commitment linategemea na umri. Umri wa mchezaji ndio unaweza ukakupa good commitment. Mchezaji mzee, umeelewa? Yaani mchezaji ambaye ni mtu mzima, umri wake ushaenda, yani 30 above. Mara nyingi kwenye commitment unakuwa sometime akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Sasa lazima upate watoto wadogo ili wakupe good commitment, kwa sababu wachezaji wenye umri mdogo miaka 24 kurudi chini huwa mara nyingi kwanza wana uhitaji. Morali zao huwa zinatengenezwa na nini? Na uhitaji. Wanahitaji kusonga mbele, anahitaji aende National Rally, anahitaji aende Mamelodi, anahitaji aende Raja Casablanca, aende vilabu vikubwa mbalimbali barani Afrika. Anahitaji kwenda Ulaya vile vile kama kina Mbwana Samatta walivyofanya nini, walivyokwenda. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa wachezaji wenye umri mdogo ndio wanaohitajika kwenye sajili za sasa, kwenye mpira wa kisasa, modern football. Lakini wachezaji wanapokuwa umri umeshaenda, maana yake hawa nowhere to go. Ina maana hawana tena pa kufanya nini? Pa kwenda. Kwa hiyo uhitaji wao unakuwa nini? Ni mdogo. Kwa hiyo hata commitment yake nayo inafanya nini? Inashuka. Na ndio maana Simba wameamua kutoa. Angalia wachezaji waliotolewa Simba. Ndio maana utakuta mtu analaumu tu Chama, sijui nini, sijui kitu gani. Angalia na umri wake. Usilaumu viongozi, angalia kwanza umri wa yule mchezaji. Chama ni miaka 34 mpaka 35, 36. Saido miaka 39 mpaka 40. Sio, umeelewa? Ukija Kennedy miaka 31, 32. Sio, umeelewa? Ukija Miquissone 31, 30. Kwa hiyo tayari hawa umri umeshafanya nini? Umeshaondoka. Ukimwangalia Idi Chilunda 29, 30. Kwa hiyo hawa hawana tena sehemu ya kufanya nini? Ya kwenda. Kwa hiyo morali yao lazima itakuwa nafanya na shiko. Ina maana wachezaji kama hawa morali yao inatengenezwa na pesa. Ukimnyima pesa tu, yani kila mechi umwahidi hela, kila mechi umwahidi hela. Sasa je, hii mikataba yao na hii mishahara wanaolipwa wanaitumikia vipi na posho zao? Umeelewa? Ndio maana uongozi wa Simba umeamua uondoe hawa. Lakini unapokuwa na wachezaji wadogo wenye umri miaka 25 kushuka chini, hawa wachezaji bado tayari wanakuwa nini? Wanakuwa demanded katika nini? Katika Market katika market ya nini? World, katika world market ya football wanahitajika, kwa sababu Ulaya sasa hivi wakitaka kusajili mchezaji, kitu cha kwanza anachoangalia umri, afu ndo anaangalia talent yake. Si umeelewa? Kwa hiyo akishaona umri wao ni mdogo, kwa hiyo hawa watakuwa morali yao iko juu katika kujituma. Hawa huwa hawaangalii pesa, wanaangalia pesa ya baadaye. Yaani hawa mara nyingi huwa wanatengenezwa na psychology. Mwalimu wako wa psychology awe mzuri katika kuwa treat. Umeelewa? Kuwaelekeza kwamba unatakiwa uwe wapi, hapa ulipo, ulipopita wapi, hapa ulipo na unapoelekea wapi. Kama hawajapata mwalimu wa psychology mzuri, nao vile vile wanakuwa nini? Dormant. Sasa ili wawe active, unatakiwa muda wote unacheza na nini? Na vichwa vyao kisaikolojia, unaweka vizuri kisaikolojia. Huwa hawaangalii mishahara, huwa hawaangalii hawa yani hela ni maposho posho, sijui mara migomo migomo, huwa watengeneze migomo. Yeye anachoangalia anahitaji kwenda wapi? Kwenda mbele. Ndio maana mwaka huu uongozi wetu wameamua kuleta wachezaji miaka 24 kushuka wapi? Chini. Unapomwangalia Mukwala miaka 24, 23. Unapomwangalia Joshua Mutale miaka 22 mpaka 20. Umeelewa? Unapomwangalia Shomari Lawi miaka 21, 20 mpaka 20. Unapomwangalia chuma kinachokuja cha Kinigeria kile miaka 20. Umeelewa? Ofejeka miaka 20. Unapomwangalia huyu mtoto wa Geita alokuja ni miaka 10 na ngapi? 18. Kwa hiyo wachezaji wote umri wao ni mdogo. Hata kaka yao naye ndo atakuwa, hebu angalia kaka yao. Yule anayetoka pale kwenye marambaramba pale miaka 26, 27. Yaani yule ndo mkubwa katika wachezaji wanaosajiliwa.
Yule ndo mkubwa.
Lakini kaka yao kabisa ni Fabrice Ngoma miaka 29. Na Mzamiru Yassin, hao ndio wenye umri wa miaka 28, 29. Chabalala, Kapombe. Lakini waliobakia wote ukiangalia Ayubu Lagredi miaka 23, ukimwangalia Shemalon Shondo miaka 22, 23. Kwa hiyo wachezaji wote umri wao mdogo. Ukimwangalia yule Hamza, Bakari Hamza aliotoka SuperSport ya South Africa, umeelewa? Yule ni usajili mkubwa sana. Sema kwa sababu watu walivyoambua Mtanzania basi wanachukulia poa. Mchezaji anayecheza SuperSport, timu iliyoshika nafasi ya 3. Umeelewa? Ligi ya South Africa, ligi namba 3 South Africa. Wewe unafikiri mchezaji wa mchezo huyo?
Wanasema mchezaji bora hawezi akaachwa huru. Yule kaachwa huru ndo maana wamemchukua.
Sio swala kwa Chaulu. Yule Simba tangu dirisha dogo walishamwambia usiongeze mkataba, maliza. Yule kataa kuongezwa mkataba kwa sababu tayari ana mipango na Simba, anataka kuonekana, ndo kaamua afanye hivyo. Kwa sababu SuperSport mashindano ya kimataifa mara nyingi anakuwa afanye nini? Ashiriki. Umeelewa? Mara nyingi unakuta kule ni Mamelodi, Kaizer Chiefs, Orlando, Amazulu ndo anaokwenda mara kwa mara. Kwa hiyo yeye anataka kuonekana, anataka kuitumia Simba kama display. Ni miaka 23. Sasa miaka 23 unakaaje kule na kati anaona wenzake na Baka huko anaonekana kwenye mashindano ya nini? Ya kimataifa. Umeelewa? Ndio maana akataka kurudi nyumbani ili aonekane. Sasa kama kwenu timu kubwa ipo, unang'ang'ania kukaa huko unafanya nini? Ndio maana nikakwambia hawa wachezaji wenye umri mdogo huwa mara nyingi hawaangalii pesa. Kama angekuwa anaangalia pesa yule angeongeza mkataba kule. Lakini ameamua kurudi Tanzania kwa sababu anajua Simba ni display, inacheza mashindano ya kimataifa, African Football League, itacheza klabu bingwa, itacheza shirikisho, nitaonekana, nitasonga mbele.
Bana, twende hapa kwenye takwimu za Valentino Mashaka. Amehusika kwenye magoli 7, akifunga magoli 6 na assist 1. Unadhani kwa challenge ambayo ipo Simba pale, kwa wachezaji wakubwa walio ndani ya Simba, anaweza akapata nafasi?
Nafasi atapata. Unajua kwa sababu gani? Kwanza mafaza hakuna. Wote anakuja kukutana na vijana wenzie. Umeelewa? Kwenye vijana atajifunza mengi. Na atakuwa na nguvu ya kupambania. Wewe huwezi ukapambania namba na mtu kama Saido. Ukisoma profile yake na kutisha, ndio ile morale inafanya nini? Inashuka. Wewe mwenyewe umeona mfano kina Chasambi na mwalimu anayekuja naye ni kijana, lakini yule Benchika alikuwa anawadharau hao wachezaji wadogo wadogo, anachukua wachezaji wenye profile kubwa. Si unaona alikuwa hawatumii kina Chasambi, kina Karabaka, kina Sebarua. Lakini mwisho wa siku alivyokuja Mgunda, kawatumia, wametupa kitu na washaonyesha nini? Kwamba wana uwezo wa kiasi gani. Kwa hiyo hata yeye akija, kwa sababu mwalimu anayekuja ni mwalimu mwenye miaka 42, 43. Kwa hiyo hawa ni vijana wenzao. Kwa hiyo mwalimu ni kijana, wachezaji ni vijana, viongozi nao vijana, tajiri kijana. Timu hii ni ya vijana, mpaka mashabiki na sisi ni vijana.
Mpaka tajiri naye.
Mpaka tajiri. Huyu unapomzungumzia tajiri namba 1 barani Afrika, mwenye umri mdogo ni Mo. Yaani ndo mtoto mdogo ambaye anashika pesa nyingi. Umeelewa eh?
Simba hiyo.
Sio mababu mababu hawa. Umeelewa? Hiyo ni Simba. Kwa hiyo tajiri ni kijana, kaamua alete kocha benchi la ufundi vijana, na kaamua alete wachezaji ni vijana. Kwa hiyo kila mtu hapa ni kijana, na msemaji wake naye Ahmed Ally ni kijana, hajafika miaka 40. Umeelewa?
Bado damu changa ile.
Yaani kila kitu ni damu changa. Sasa sio unasema oh, rais wetu sio kijana, hapo mchezaji mzee. Leo Chama ana miaka 36. Aziz Ki miaka 32, Pacome miaka 34. Khalid Aucho miaka 38.
Kwa hiyo wazee sasa hivi walikuwa wanatucheka sisi, wazee wako kwao. Huku hatutaki mzee, huku ni vijana watupu. Yaani huku mpela mpela, mchaka mchaka, chinja.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho tukimbizane. Utaona tarehe 8.
Hiyo tarehe 8 kwenye ngao ya jamii.
Utaiona kwenye ngao ya jamii, ndio atajua kwamba umri, yani mtu anapimwaje umri. Yani hiyo ndio mechi ya kupimana umri, kwamba umri na kazi. Hiyo mechi mimi naita umri na kazi. Yaani hiyo mechi ya tarehe 8 ni umri na kazi.
Wao wanasema pale yuko Chama, Aziz Ki, Pacome. Mtapeleka timu?
Mababu hao. Umeelewa eh? Hao ni nini? Mababu. Sisi sasa hapa katikati hapa. Katikati kuna Joshua Mutale. Umeelewa? Kuna Okajema. Umeelewa? Alafu kuna mwamba anaitwa nani? Mukwala. Si umeelewa? Umeelewa hivyo viungo hivyo? Alafu kuna Kibudenga. Yaani mpela sasa Kibudenga mmoja tu. Hebu angalia. Kibudenga mmoja tu Yanga alikuwa anawashindwa. Kibu mpaka anaumizwa anatoka, ndo tunafungwa goli 5.
Kabla pale.
Umeelewa? Kabla pale ngoma ilikuwa 1-1. Yanga amechomeka, mwamba akachomoa. Umeelewa? Na mechi ile ya 2-2 ile Kibu katia msumari wa pili. Yanga walikuwa wapandi wale. Baada ya kuumia Diarra akafanyaje? Nimetumia akili kumtoa huyo. Sasa huku Kibu huku Joshua, yani Kibu ameletewa, yani Kibu si SGR, kaletewa SGR namba 2. Yaani huku Joshua huku mbio huku mbio. Katikati bali namba 9 naye mbio. Ukija kiungo hapa namba 8 mbio. Ukija namba 6 mbio. Unafikiri kinatokea nini siku hiyo? Umri na kazi, hiyo mechi inaitwa.
Wanasema kwamba nimeona kwenye page ya Ally Kamwe anasema kwamba Zoa Zoa Football Club.
Zoa zoa football.
Zoa Zoa.
Sasa zoa zoa si wao. Kwani nini maana ya tafsiri zoa zoa? Zoa zoa ni mtu anayechukua kitu ambacho hakina usahihi. Ndio maana neno zoa zoa. Ukichukua dada yangu Hadija Yusufu alivyoimba ile zoa zoa, nyimbo ya zoa zoa, maana yake anamzungumzia mwanamke ambaye hachagui bwana. Kila mwanamke anapita na, kila mwanaume anapita nini? Anapita naye. Ajalishi jalalani, ajalishi amkute stendi, ajalishi achukue wapi. Yeye anabeba, ndio maana neno zoa zoa. Sasa tuangalie zoa zoa kati ya Simba na Yanga, nani zoa zoa? Sisi tumechukua wachezaji kwanza kwenda kuingia mkataba tu na bosi Dubai, unaletewa tiketi yenye gharama ya dola 5,000. Go and return ticket.
Boss mwenyewe anatoa.
Dola 5,000 shilingi ngapi? Si milioni 12 hiyo? Umeelewa? Sasa milioni 12 si ndio hela alosajiliwa kibabage? Sasa hiyo mtu anapoa tiketi, yani apande ndege aende wapi? Akaingia mkataba na bosi. Ndio hela alomsajili kibabage milioni 15. Lakini Simba wachezaji wote unaona wanasajiliwa wote. Yaani lazima upande ndege uende ukaingie mkataba Dubai. Na ukifika Dubai kule unatumia shilingi ngapi? Utafika kwenye hoteli ya 5 star hotel, utakula, utakaa siku mbili tatu, ndio unasaini mkataba, unarudi sasa. Ukija huku ndio unakuja kukutana nini? Unapimwa kule, ukija huku unamalizia vipimo vya mwisho kambini. Umeelewa? Sasa huyo utasema mchezaji kazolewa. Yaani mchezaji umpelekee tiketi. Go and return, aende Dubai, aje Tanzania, akitoka Tanzania anapanda tiketi ndege tena Dubai. Hapo useme wewe zoa zoa. Zoa zoa kama hii, zoa zoa wao kwa mfano Mkude ile nini? Sikatupwa jalalani ule Simba shamwacha, wamezoa. Okra Magic tumeacha, wamezoa. Chama huyu tumeacha, wamezoa. Baleke tumeacha, wamezoa. Umeelewa? Wao ndio zoa zoa. Yaani Ally Kamwe muuni. Ally Kamwe ujue Simba. Yule ni sasa babake si Simba, mtoto wa nyoka ni nani?
Mtoto nyoka ni nyoka.
Nyoka anazaa chura. Umeelewa? Kwa hiyo yule ni Simba ila anawatukana Yanga kiujanja kama Manara alivyowatukana Yanga. Manara aliwaita Simba makolo. Wakati huko Simba aliwaita wale vyura sijui nini matusi kibao. Akawaambia hawa hawana akili, watu wenye akili wawili, Kikwete na nani? Na baba yake, waliobaki wote machizi. Umeona kule alivyokuwa Simba alivyokuwa anatoa maneno makali. Lakini kaenda Yanga Simba huko hakuna neno lolote. Kwani Manara akashawahi kuwatukana Simba? Jina alilopa Simba ni makolo. Unapozungumzia kolo maana yake unamzungumzia mjomba. Sisi Wazalamu, Manara mama yake ni Mzalamu, baba yake mtu wa Kigoma. Maana yake anaposema hawa ni makolo, maana yake hii ni timu ya Wazalamu, maana yake hawa ni timu ya wajomba zangu. Yaani upande wa mamani kwa mamake Manara ni Simba, babake ndo Yanga. Sasa Manara akawatukana Simba, Manara hajawahi kuwatukana Simba. Yaani wana Yanga akili hawana, wakaa hilo walijue. Neno kolo, kolo maana yake makolo inatokana na neno kolo. Makolo maana yake wajomba wengi. Kolo maana yake ni mjomba mmoja. Kwa hiyo kawaita Simba makolo maana yake wajomba zake, kwa sababu upande wa mama yake ni Uzalamuni, ni watu wa Simba.
Kwa hiyo hawa ni makolo. Sasa Yanga wanajua eti maana akatukana kawaita makolo na wao utasikia Yanga wewe kolo. Mimi akiniita kolo na fly kwa sababu najua kolo ni mjomba Kizalamu. Umenielewa eh?
Uko fresh kabisa hapo.
Kwa hiyo hata Ally Kamwe naye kalisi mikoba ya Manara anawatukana Yanga. Hapa zoa zoa sio Simba, zoa zoa ni Yanga. Yanga ndo wanaokota wachezaji jalalani. Umeelewa? Si umeelewa? Mkude ameokota, Okramaji kwa ameokota, Chama ameokota, wote mikataba si imeisha.